Mnyama gani mbugani mpole, ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani? Mbuga ya wanyama.
Ndiyo.
Simba.
Simba? We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalijali juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
BWAKILA.
Yesterday. Mjomba.
Maji ni uhai kwa mwanadamu. Mbali na maji, binadamu anategemea nini ili kulinda uhai wake?
Kwanza niko clash hapo.
Aha.
Maji sio uhai kwa binadamu.
Kwa nini?
Hujapita jangwani mdaya.
Kuna nini kwani?
Ya, alizea anga.
Sasa kelele nadhani zitakwisha. Tumewafunga 4. We Bernard Morrison.
Naipenda shule, mshabiki wa damu.
Baada ya kufungwa 4 eti unapenda shule tena.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu nini wewe ufungua maisha huna lolote kichwani 4.
Kijana soma, wewe ndo taifa la kesho.
Yako yamebadilika sasa hivi.
Usiwasikilize watu ambao hawajasoma.
Wewe mimi nimesoma na tumewafunga 4.
Mtu mkubwa anakuwa mkubwa, afu kichwani hamna kitu.
Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Hata mimi sina pa kukutania, nitasema vipi?
103.3 Mbeya.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa? Yanga wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5, eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale.
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia mkuu wa mkoa
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema we nini?
BWAKILA.
Tawile.
5 jumlisha 5 ngapi?
Simba kijumlisha zile za Kongo na Waarabu.
Da.
Au
Hebu kuwa serious basi. 5 jumlisha 5 ngapi?
Sasa 5 jumlisha 5 za Kongo na Waarabu wali ahari ngapi? 10.
Hebu kuwa serious basi. Kuna muda wote unaleta masiala. 7 mara 2 ngapi?
Hiyo sijui mpaka waje hapa Wakongo na Waarabu ndo tupate jibu kamili.
100
EFM Zanzibar.
BWAKILA.
Anko.
Umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana, mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaocha. Ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.
We BWAKILA.
Baba,
unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
Taarifa gani?
Boya we. Ndio maana kiasi unasema we boya.
Boya lakini mimi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba anataka kunichukua nikacheze timu yao?
Ama kwenye game ya PlayStation. Wachani. Thubutu.
Sasa sema hivyo hivyo. Naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
Ama kiungo cha pilau. Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Nilikuwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
BWAKILA.
BWAKILA, mjomba.
Vipi ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Es Salaam.
Anko.
Niambie.
Eti watu wanasema jua limekamatwa.
Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko?
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule?
Au itakuwa mambo ya madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo mahakamani sheria tu.
BWAKILA,
Anko Stani,
hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
BWAKILA, 25 gawanya kwa 5.
Mjomba. 25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nawasumbua kidogo huku. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya second ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulipokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulipokuja daa Mkude?
Dando wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri anategemea simu yake atajaa chaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
We BWAKILA,
Mjomba,
we mbona kama unakula?
kula. Nakula nafanya ibada.
BWAKILA, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
BWAKILA, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude,
Stari, stari, stari.
mke wako amenipigia simu.
Ndio.
Ameniambia siku hizi unalewa sana.
Ah, Mungu we. Sasa wewe ushawahi kuniona mimi nakunywa pombe hata siku moja? Hapa nimelewa hivyo, ushawahi kuniona?
Hapo tupo unaongea, unaonekana umelewa.
Kwenye simu unanionaje nawe? Acha pombe.
Mkude, aisee, hali ni ngumu sasa hivi.
Yaani kuna muda mpaka unatamani uvute bangi akili ziweuke, watu wajue chizi wa kugegecha kula ulegebule.
Mjomba,
BWAKILA,
mdada yule anayekujaga kujaga hapa nyumbani nani yule?
Yule rafiki yangu.
Mbona anakujaga usiku kwa usiku? Vipi?
Sasa anakuja kunitembelea jamani.
Analala wapi hapa?
Yule anaondokaga anaenda kulala kwao.
Afa asubuhi anatokea chumbani kwako.
Nini wewe?
Teknoloji hizi bwana.
92.5 EFM Dodoma.
Bwakia.
Baba,
Amkia, sio kitawawa. Wewe namba hiyo unaijua?
Namba nini? Mimi nasikiza sauti. Sauti yako ndo naijua. Mimi na shida na namba ya mtu.
Namba ya Marekani hiyo. Mjomba wako amekwambia kama niko Marekani.
Msambo.
Afu ujinga jinga wako ndo hivyo hivyo na filifili shule. Wewe nakwambia niko Marekani, unataka tena uweke lini? Wewe ushai kuona namba hiyo tokea uzaliwe?
Namba gani bwana hiyo? Namba ya mzee Samiru naijua.
Niko Marekani na siku ya 5 si siku ya 7.
We Marekani usahau siku. Kwani upo Matombo?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.